Karibu Lisa.
Asante bosi. Kazi imekamilika.
Okay. Sawa basi nitaipitia hii.
Sawa.
Lisa. Sijui unanifikiriaje Lisa. Lakini naomba utambue kwamba nakupenda. Nakupenda sana Lisa. Na namaanisha hii.
Hili swala tulishalizungumza na tukalimaliza. Naomba uheshimu maamuzi yangu tafadhali.
Najua Lisa, lakini nashindwa. Kila ninapokuona moyo wangu unakufa ganzi. Tafadhali Lisa, nihurumie.
Unapaswa utoe hizo fikra kichwani mwako. Nitazame kama mdogo wako, maana hatuwezi kuwa na mahusiano ya kimapenzi mimi na wewe.
Lisa, unadhani ni rahisi kiasi hicho? Yaani nakutazama kila siku na kuona hapa. Ah, Lisa, siwezi.
Kama haiwezekani nikiwa karibu, naweza kuondoka.
Okay. Mzigo umefika. Nenda ukasaini ili uweze kutoka.
Sawa boss.
Jamani, my love. Hivi unajua sitamani uondoke kiasi gani?
Baby, si tumeshaongea ndani tumemaliza.
Hata kama lakini mwenzio mimi bado nakuhitaji. Sitamani uondoke. Kila saa nakuhitaji wewe.
Naelewa jinsi gani wewe unavyojisikia. Sawa? Nitaenda tu kwa mara moja afu nitawahi kurudi. Ndani ya wiki mbili tu hivi. Sio nyingi sana hizo.
Wewe unaziona kama sio nyingi, mimi kwangu ni kama mwaka. Kukosa wewe hata sekunde tu kwangu mimi jamani ni kama vile yani kuna kitu kina miss kwenye mwili wangu. Muda wote nakuhitaji, usiondoke basi.
I know my love. Naelewa kila kitu ambacho wewe unachokimaanisha. Lakini utafutaji ni kila kitu. Sawa? Lazima tutafute pesa, mambo mengine yaendelee. Bila pesa hamna kitu.
Nakupenda.
Nakupenda pia baby.
Be safe huko unakwenda. Tambua kuna mwanamke nyumbani umemwacha anakupenda na anahisia na wewe.
Lili?
Aha.
Nitavaa baadaye. Sasa hivi kuna joto sana.
Oh, basi sawa.
Umenifanya nisitamani kuondoka. Yeye nakuhakikishia nitaongea na wenzangu ili niwahi kurudi.
Really?
Yote kwa ajili yako.
Really?
Yeah.
Thank you.
I love you so much.
I love you too.
Vipi dokta, mgonjwa anaendeleaje?
Anapatiwa matibabu. Muhimu kuwa na subira.
Nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Hana majeraha makubwa, ni vimichubuko vidogo vidogo tu, ila tumeamua tumpeleke kwenye vipimo vikubwa zaidi ili tuweze kubaini huenda akawa na majeraha ya ndani kwa ndani.
Mungu wangu, mkosi gani huu tena?
Ajali haina kinga, dada yangu. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa umetoka salama. Sawa eh?
Sasa itakuwaje kuhusu kaka wa watu?
Kama nilivyokuambia, tunapambana kumhudumia. Nafikiri kila kitu kitaenda sawa kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni kumwombea tu, sawa? Nafikiri unaweza ukapumzika tu pale reception.
Sawa dokta, nashukuru sana kwa msaada wako.
Au usijali, usijali.
Nyuki, samahani, nakuomba mara moja. Kwani kuna ugumu gani ukinisalimia? Tuna ugomvi?
Unajua salamu si lazima nianze mimi, hata wewe unaweza kuanza.
Okay, sawa. Ulikuwa wapi mpaka muda huu?
Na hilo ndo swali nilijua litafuata baada ya yote. Kwani kuna kitu gani kinanizuia kurudi muda ninaotaka? Kwa hiyo, kwa sababu niko nyumbani kwako, unataka kutawala kila kitu.
Kwani nimekosea kukuuliza hivyo au nimefanya vibaya? Wewe ni mwanaume wangu, napaswa kujua kila kitu kukuhusu.
Eti mimi ni mwanaume wako, unapaswa kujua kila kitu kinachonihusu. Mbona mimi sijui kila kitu kukuhusu wewe? Ni mangapi unanificha? Hmm? Ni kitu gani kiko nyuma ya ukweli unaonificha? Najua nini kuhusu wewe? Yaani sijui unaingiza shilingi ngapi, sijui akaunti yako, sijui password yako, sijui vitu vingi kuhusu wewe. Una mamlaka gani sasa ya kusema mimi ni mwanaume wako? Mipaka ulioniwekea ya kutokujua vitu vyako ambavyo mimi kama mwanaume napaswa kujua, unakosa sifa za kuniita mimi ni mwanaume wako.
Nyuki, tuna nafasi ya kulinda mahusiano yetu, kwa kila mmoja kutambua nafasi yake kwa mwenzie. Mimi niko tayari kukuonyesha kila kitu Nyuki, lakini shida ni moja, wewe haunipi nafasi ya kutosha.
Hivi ni nafasi gani unayoitaka? Ikiwa tayari kila kitu kiko hapa ndani, mwili wangu uko hapa, roho yangu iko hapa, ni nafasi gani unayoitaka? Ha?
Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo sisi wanawake huwa vinatutia pressure. Wewe kwako unaweza ukachukulia kawaida. Unarudi usiku kama huu, ulikuwa wapi? Napatwa na wasiwasi.
Unajua Lisa, tatizo lako ni moja. Unavyoona unamiliki kila kitu hapa ndani, sasa unataka kutawala na kumiliki uhuru wangu. Hilo jambo halitowezekana. Kumbuka mimi ni mwanaume, napaswa kuwa na uhuru wangu binafsi. Unapaswa kuniheshimu na kuniogopa pia. Jukumu la kupenda niachie mimi.
Tulizana mpenzi, tupendane. Tulizana mpenzi, nikupende. Tulia kama maji kwenye mtungi. Nataka nikuonyeshe the way watoto wa 2000 tuna deserve haya mambo. Yaani sasa hapa pozi inayofuata napunguza huo mwili naongeza rangi. Yaani nataka nikupende mpaka lile pipa ulisahau lile. Una date na mtu hapa julikani tumbo liko wapi, kiuno liko wapi. Yule tatizo kajaliwa tu hela lakini hayawezi. Nawe mama, unajua nimevumilia vingapi?
Unajua tupo kitandani pale limwili linakuja, ukiangalia unasema kifaru tembo linakuja fulani, ila nimeridhia usijali. Yaani nataka nikuonyeshe kwamba sisi tumedhamiria hivi. Ushawahi kufanywa hivi unakandwa kandwa miguu na maji ya moto afu mtu kala suti. Na hapo juu nimekupiga hicho kidude ili tuendane. Wewe bwana wako anakuacha hivi akusugui hata miguu. Afu usije ukajua kwamba hapa ndo nimemaliza. Yaani hapa ndo kwanza wachezaji wapo wanavaa nguo, yani hawajaingia hata uwanjani. Nataka nikufanyie hadi msaa. Mwanaume ana nani? Anakuacha mwenyewe rafiki yangu hakujali, hakujali. Alafu mimi unajua nimejisacrifice maisha yangu.
You're so funny.
You so funny. Wewe unajua mimi navumilia mangapi hapa? Nimekuja kwenye huu mjumba, sijui kuna majini, sijui kuna wacha. Lile lizee sijui hata limeweka nini, lakini mimi nimekuja kimbele mbele. Si unajua tena mimi nataka ucheke, ufurahi na mimi unideserve basi nikitoka huko kwa washikaji wenzangu. Unajua napungua. Hivi unajua kukufanya mimi nakulea wewe hujui, wewe mimi unilei. Hey, wewe mama utaenjoy. Yaani nataka nikufanye lile bwana likitoka unasahau hata jina lake. Kwanza linakulizishaga kweli. Liweze wapi lile lidude lile limekaa kama Fatuma. Ngoja mamangu upende hapa.
Na hapa.
Usijali, taratibu, si unajua kazi zangu tena.
Oh yeah. So sweet.
Hapa hapo vipi na mama? Unadeka na mashavu. Kana kulisha mimi hivi. Yaani nataka nikuonyesha yale mapenzi ambayo hata lile lijamaa lile lina mindevu lifupi kama pipa lile. Nataka nilipindue pindue. Uwe unamsahau. Kwanza arudi. Nyumba yangu yani ama taa nini masofa sa utawala wanavi kibenteni. Panauma. Au nataka niendelee kukuimbia? Kuna kale kamstari kanasema mapenzi ni kuvumiliana, nawe mama nimekuvumilia. Unajua nimevumilia mengi. Unajua una mwili ukinilalia nashindwa kupata pumzi, lakini nakuwa najitutumua nayo niwe mkubwa mkubwa. Si unajua? Wewe subiri utaenjoy au niendelee kukuimbia?
Hivi lakini tutaendelea kuishi maisha haya mpaka lini? Unajua hii hali inanistressisha sana. Unanifanya nifikirie vitu vingi, yani huenda hata vitu vingine havipo lakini utanifanya niviwaze nihisi kama vipo. Kwa nini lakini tunakuwa hivyo? Yaani hatujawahi kumaliza siku mimi na wewe tu isitokee mizozano ya aina yoyote ile. Kwa nini tusikae chini tukaelewana tukaongea lugha moja? Mbona mimi wenzangu wanaenjoy kwenye mahusiano yao? Kwa nini mimi na wewe tu? Shida ni nini babangu? Hebu niambie mimi labda nakosea wapi? Maana kila ninachofanya mimi kwako ni baya.
Kwani wewe unazungumzia tuongee lugha moja ipi hiyo unayotaka tuzungumze?
Lugha ya maelewano. Uongee nikuelewe, niongee unielewe.
Utanielewaje kama wewe unanichukulia mimi poa? Eh? Ni kitu gani unataka kunielewa? Kwa sababu unanichukulia mimi poa, unanichukulia mimi OAI tu, nipo nipo tu. Utanielewaje? Mimi na wewe ili tuweze kuzungumza lugha moja ni lazima ajulikane mwanaume ni nani hapa.
Lakini mimi mbona najishusha sana kwako? Au unataka nifanye nini labda? Unajua unavyoongea unanikosea.
Hivi unaelewa maana ya kujishusha wewe? Hapo sasa hivi unatengeneza hadithi tu ya kunidanganya danganya ili uonekane bora. Unajishusha wapi wewe? Unanidharau mimi? Uniheshimu, unafanya maamuzi unayotaka wewe.
Sawa baba, basi naomba unisamee mimi. Yameisha, nimekoma.
Unajua maana ya kuomba msamaha wewe? Au unaombaomba tu? Maana ya kuomba msamaha ni kuhakikisha hurudii lile linalokufanya unakosea. Lakini wewe mara kwa mara umekuwa ukirudia yale yale.
Tatizo kila nikijitahidi kujirekebisha kwenye engo hii, kesho unaamka na lingine. Nikijitahidi nako kujirekebisha, kesho unaamka na lile. Sasa hivyo kwa staili hiyo kweli tutatoboa?
Unajua ni kwa sababu gani kila siku unaamka na hivyo? Kwa sababu wewe unaomba msamaha alafu ubadilishi mambo, unabaki na kile kile.
Basi sawa, nimekuelewa. Naomba yaishe babangu.
Sasa yanaishaje alafu naangalia pembeni? Sasa uniangalie. Niangalie unihadisie kilichotokea leo.
Siku yangu imekuwa mbaya sana leo. Kuna mtu nimemgonga na gari. Na hivi tunavyoongea muda huu yupo hospitalini.
Ameumia sana.
Kwa nje haonekani kama ana majeraha, amechunika chunika tu kidogo. Lakini daktari amesema ameumia sana kwa ndani.
Pole yake.
Na kinachonipa stress zaidi ni kipofu, haoni.
Tena. Pole. Lakini sasa kama ameumia na umempeleka hospitali, amepata matibabu na PF3 ulikata, basi hiyo inatosha. Unachopaswa kufanya sasa hivi, achana naye, angalia maisha yako.
Nyuki.
Nini? Mimi nazungumzia kuhusu usalama wako na kutofuja pesa, kwa sababu kitakachotokea sasa hivi utamhudumia yule mgonjwa mpaka atakapopona, utajuta wewe. Anaweza akakudai fidia ya kukaa miezi kadhaa ukimuuguza. Na ndugu wanavyojua kudai, watakuganda wewe mama mpaka utajuta. Achana naye. Huenda ndugu zake wenyewe akakupa kesi wa upofu umemsababishia wewe kwenye ajali. Shauri yako.
Kweli eh? Sawa. Basi naomba unisaidie kitu kimoja. Kesho tuongozane wote hospitalini. Nikajue mpaka kesho hali yake itakuwa inaendeleaje, lakini pia kuna baadhi ya bili nilikuwa sijalipia. Nika clear kila kitu. Afu hayo mambo mengine yataendelea.
Nani mama, wewe mama huruma wewe. Sumuache. Ndugu zake watakuja watalipa hizo bili.
Siwezi kufanya hivyo.
Haya.
Tutaenda.
Tajaribu. Nini? Lisa. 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 Mimi na mambo mengi ya kufanya bana.
Nilikuwa namalizia kujiandaa jamani.
Unajiandaa nini kama unaenda kwenye maonyesho? Lakini mimi sioni kama kuna umuhimu wa kwenda wote huko. Ni bora uende peke yako tu.
Nyuki, ukumbuke wewe ni mwanaume. Alafu hii tayari ni kesi. Mimi nitakuwaje na amani nikienda peke yangu huko?
Kesi wapi? Ni wangapi wanapata ajali wanatelekezwa? Watu kibao tunawaona wamegonga watu wamewaacha. Afadhali wewe msamaria mwema umemgonga na umemsaidia, umempa msaada wa kumfikisha hospitali, hiyo inatosha. Muache aendelee. Sasa hivi ni ndugu zake, muda wao wa kuja kuanza kumwangalia.
Nyuki, nimefanya jitihada zote za kuwatafuta ndugu zake, lakini imeshindikana. Na mpaka naondoka pale hakukuwa na ndugu yake wala jamaa yake.
Unafikiri mpaka sasa kutakuwa hamna ndugu yake kafika pale? Yeye mwenyewe mgonjwa atatafuta ndugu zake.
Babangu, nakuomba tu twende tafadhali kama tulivyopanga.
Hapa hakuna mipango hapo. Hapo nafuata amri yako tu kwa sababu umelazimisha. Tumepanga au umelazimisha? Ehe, unataka kusema nini?
Sasa ndo mambo gani haya tunafanyiana? Mbona unapenda tuzalilishane?
Mimi ninachotaka huyu mgonjwa achana naye. Sawa?
Naomba unisikilize kwa makini Nyuki. Mimi huyu kaka siwezi kumtelekeza hapa hospitali mpaka pale ambapo nitawapata ndugu zake nikamkabidhi kwenye mikono ya ndugu zake. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi ndio nilomsababishia matatizo. Mimi ndio nilosababisha yeye sasa hivi kalazwa huko. Nawezaje kumtelekeza?
Kwani mimi unajua namaanisha nini? Namaanisha tuwatafute ndugu zake tuwakabidhi. Ni muda sasa wao kuanza kumhudumia.
Alafu wewe mbona huna utu wewe?
Alafu unachokifanya wewe sio kuniondoa kwenye kesi. Unachokifanya wewe ni kunisababishia matatizo yawe makubwa zaidi. Haya, nimemtelekeza, nimemwacha, nikishtakiwa.
Yaani wewe hivi unajua mimi ninachojaribu kuongea naona kama unielewi. Hivyo vichenchi vyako visikutie kiburi unajua.
Halafu wewe mbona huna roho ya ubinadamu? Hivi angekuwa yule mtu anakuhusu au ni ndugu yako wa karibu, ungekubali atelekezwe? Au kwa sababu wewe hakuhusu? Usio hivyo, sisi wote ni binadamu, hakuna anayejua kesho yetu.
Yaani ubinadamu nilionao mpaka sasa nimekuruhusu uko hapa kwa ajili yake inatosha. Huo ni ubinadamu tosha. Sasa ninachosema, sihitaji uendelee kumhudumia.
Nyuki. Kuna kitu nahitaji kukushirikisha bosi.
Ni kitu gani hicho?
Kuna changamoto nimeipata, inaninyima raha sana. Mpaka nahisi kiwango cha utendaji wangu wa kazi kinapungua kwa asilimia chache, kwa sababu muda mwingi nakuwa na stress.
Ni changamoto gani unayopitia Lisa? Au ni changamoto ya kipesa? Kwamba pesa ninayokupatia haikutoshi mpaka unakuwa na stress, unakosa uhuru wa kufanya kazi.
Wala hata sio kuhusu pesa boss. Na mara mingi ingekuwa hivyo. Kuna kijana nilimgonga na gari, alafu ni kipofu, haoni kabisa.
Vipi sasa hali yake kwa sasa? Ipo salama kweli?
Kwa maelezo ya dokta, amesema kuwa hajapata majeraha makubwa, ni michubuko tu ya nje. Lakini wanataka kwenda kumfanyia vipimo vikubwa zaidi kujua huenda akawa na majeraha ndani kwa ndani. Nazidi kuchanganyikiwa kwa sababu sijui nitapewa majibu gani.
Narudia tena kukupa pole Lisa, lakini pia nikupongeze kwa hatua kubwa ambayo umeamua kuchukua juu ya kijana, kwa sababu sio rahisi. Nakushauri upate likizo kwa ajili ya kuweza kupumzika, utulize akili yako, then baada ya hapo utarejea na kuweza kuendelea na kazi yako kama kawaida. Na nakuahidi tu kwa kipindi chote ambacho utakuwa likizo utaendelea kupokea mshahara wako kama kawaida.
Sawa, nashukuru bosi, lakini mimi sidhani kama likizo ina umuhimu sana. Ile jambo mimi nitalimudu tu, lakini pia nitajua jinsi ya kujicontrol ili nisiharibu kazi yangu. Kwa hiyo sihitaji likizo.
Sawa, kama unaona utaendelea kufanya kazi kwa ufanisi wako wa kawaida, ni sawa, hilo halina pingamizi. Lakini kwa lolote ambalo litakayoendelea huko, usisite kunifahamisha.
Sawa bosi, nashukuru sana kwa kujali.
Wada wanachekesha sasa, angalia kitu wanachokifanya hapa.
Ona, anapigwa. Anapigwa.
Sasa subiri, unajua anachomshinda ni kitu gani? Huyu hapa ana mwili mdogo lakini mjanja, ili likubwa halina akili. Subiri angalia. Si unaona? Yaani sasa hapa kifano huyu akiwa anakuja upande huu, kuna vitu vidogo vinamfanya huyu awe anamshindwa huyu wakati mimi namweza.
Subiri apigwe, anapigwa, anapigwa, anapigwa. Hiyo.
Sikia sasa huyu, tunaona kama hapa alipokuwa anakuja kidogo tu ibidi kama hivi, unaona? Anaanza kukimbia akiwa huku anakuja hapa. Sasa hapo anamshindwa. Huyo hawezi, mshikaji wako mzembe huyo. Wewe ni kama kakaa kama mzembe kwa sababu anashindwa kumfanyia vile vitu vidogo huyu, kwa sababu huyu anaitwa nani?
Jerry.
Sasa Jerry ndo anaonekana mjanja kuliko Tom. Ndio maana nakwambia sometimes mili haisaidii, siwe mbamba ndo tunaweza.
Bwana.
Sijali.
Kiwango.
Nikwambia mimi mamangu unanifanyia hivi. Subiri nikwambie, mamangu mimi nimejilinda sana toka huko udogo, nimecheza kimama mama kidada dada, hamna mtu yote kanigusa mimi wallahi tena. Sasa hivi tulie sasa, tulie.